Kama serikali ya CCM iliweza kuvunja nyumba za ibada, ilivunja misikiti, ilivunja makanisa, kwa nini leo waruhusu kituo cha mafuta kijengwe pale, wakati ni sehemu ambayo wanajua iko kwenye hifadhi ya barabara? Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, ukiacha hivyo, hapa Suka pana kituo cha mafuta. Kila kituo walikivunja mpaka leo hakifanyi kazi. Ukienda kwa Yusufu kuna kituo cha mafuta kipo pale ambacho kilivunjwa. Sasa kama kuna baadhi ya wafanyabiashara hawakupewa nafasi hizo na wakavunjiwa sehemu zao za biashara, vituo vya mafuta, hata pale Kibamba shule kulikuwa na kituo cha mafuta pale, serikali iliamua kuwaondoa. Kwa nini leo hii wanakwenda kuweka kituo cha mafuta pale, kumweka mwekezaji? Kama waliona kwamba kuna umuhimu wa vituo vya mafuta, basi wangeacha vituo vingine viendelee kufanya kazi, au wangewapa nafasi wale wenye vituo wazungumze nao, wakae kwa muda. Siku ambako serikali itahitaji barabara yao, basi wangewapa taarifa. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumeona tuzungumze na nyinyi na kupaza sauti. Na kuna viongozi ambao tunajua kwamba wakishapata madaraka na mamlaka, kwanza wamekuwa ni watu wa kujisahau kabisa, na wanadhani wataishi maisha ya umilele, wanadhani wataishi maisha ya milele, hawataweza kufa, kwa sababu kama wangekuwa wanajua mbele kuna kifo, lazima wangeheshimu mamlaka ambazo Mwenyezi Mungu amewapa kuongoza taifa na kuongoza Tanzania. Lakini tumekuwa na ukatili, tumekuwa na matukio ya ajabu ajabu ambayo ni matukio ya aibu kabisa yani. Leo hii wale wafanyabiashara na wenye eneo waliovunjiwa pale stopover ambao kumejengwa kituo cha mafuta, leo hii wanajisikiaje? Na labda niwakumbushe viongozi wenye mamlaka ambao Mwenyezi Mungu amewapa nafasi, kama mtaendelea kuvunja haki za Watanzania, kama mtaendelea kutenda dhambi ambazo zinaendelea kwa nyinyi viongozi, ninachokiamini na kukijua kwamba mtaipeleka taifa katika hali ambayo si nzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu hayuko tayari kuona watoto wake wanapata shida kwa sababu ya watu wachache, kwa sababu ya wanufaika wachache. Niombe ndugu zangu viongozi ambao mmepewa dhamana ya kutuongoza, haijalishi ulipita katika mazingira gani, haijalishi kiongozi wewe ulipita katika uchaguzi wa namna gani, lakini maadamu ni kiongozi, wajibu wako ni kutenda haki na kufuata misingi ya kuiongoza taifa letu. Ndugu zangu waandishi wa habari, na niendelee kuiomba serikali ya CCM watambue barabara ya Morogoro Road Kimara mpaka Kiluvya, wananchi walibomolewa na mpaka leo hawajapata haki yao. Kesi zikaenda mahakamani zinarushwa danadana. Lakini hata kuna maeneo mengine katika kata ya Kibamba kuna kesi inaendelea pale ya wananchi ambao walibomolewa, hata na maeneo mengine ya Saranga. Kwa hiyo niombe sana serikali ya CCM ina kila wajibu wa kuhakikisha kwamba inatenda haki, hata kama watangulizi wao walikuwa sio wa kutenda haki, lakini taifa lilipofikia kwa sasa hivi, ili nchi ipate baraka za Mwenyezi Mungu, lazima watawala, lazima viongozi ambao wana mamlaka wahakikisha wanatenda haki Katika taifa hili na katika majimbo kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana, kwa sababu unapozungumza habari ya maendeleo ni kodi za wananchi. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimeona asubuhi ya leo tuweze kushirikishana katika hilo jambo ambalo ni jambo la fedheha sana la kituo cha mafuta ambacho kimejengwa pale Stopover katika hifadhi ya barabara, ambapo wananchi walibomolewa nyumba zao na wengine walipoteza maisha yao. Tumebakiwa na siku chache kumaliza mwaka. Kwa hiyo ni wajibu wetu, uwe Muislamu uwe Mkristo, wa kuendelea kumshukuru Mungu kwa siku ambazo tumeishi kwa mwaka huu, lakini pia ili tuweze kuvuka mwaka wetu na tuingie mwaka mpya, na zaidi ya yote tuendelee kuliombea taifa letu ili Mwenyezi Mungu akatupe hekima, upendo na umoja kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chadema. Asanteni.